Na mtazamaji, karibu tena na shukrani kwa kuendelea kusalia nami katika kipindi cha Yanayojiri, nikiendelea kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Tunaangazia taarifa kuu na matukio ya wiki bila kukosa kuangazia tukio kubwa la wiki hii ambapo ni kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE wa kidato cha 4 mwaka 2024. Baada ya matokeo hayo kutangazwa rasmi hapo jana, tumeendelea kushuhudia mbwembwe na sherehe katika shule mbalimbali ambapo wanaendelea kupokea matokeo hayo, bila kusahau kwamba tuliona kauli ya waziri wa elimu Migos akisema kwamba kumekuwa na matokeo bora mwaka huu ukilinganisha na ama mwaka jana ukilinganisha na mwaka juzi mwaka 2023. Ni kwa nini? Tutakuwa tunajadili hayo hapa nikiwa namhusisha Morgan Chisia ambaye ni mwalimu kutoka shule ya upili ya Light Academy, shule ambayo imeandikisha matokeo mazuri, si Nairobi si Mombasa. Hongereni sana na karibu studioni. Na pia nitakuwa namhusisha Linet Manyengo ambaye ni mwalimu pia katika shule ya wavulana ya upili ya Merishaw ambayo pia ni miongoni mwa shule ambazo zimeandikisha matokeo mazuri. Karibu sana studio na hongereni na asante kwa kuja. Na nitakuwa namhusisha mwanafunzi ama aliyekuwa mwanafunzi kwa wakati huo tunaweza kusema hivyo, Joshua Lulizi Indire ambaye alikuwa ni mwanafunzi katika shule ya upili ya wavulana ya Merishaw na aliandikisha matokeo mazuri. Hongera sana Joshua na karibu studio. Labda tukianza na wewe Joshua, unahisije baada ya kupokea matokeo yako? Ulikuwa wapi? Alikupata ukiwa kwenye sehemu gani? Na pia tu labda hisia zako ukituchorea taswira, ulikuwa unahisije wakati huu?
Nilipatwa na furaha, sitadanganya. Nilikuwa nyumbani nimeketi tu, mamangu naye ameenda kazi, akarudi dakika chache tu baada ya waziri kuakifisha na kuambiana kuwa matokeo yanatoka. Nilikuwa na hofu sana, tunasema kwa kizungu butterflies. Alafu baada ya kutoka nilifurahi, sikujua niisije kwanza. Nilifurahi, nilishtuka,
Ulipata alama gani labda kwa watazamaji kujua?
nilipata A minus. Naam, asante.
Naam, hongera sana. Baada ulipopata ujumbe kwamba umepata alama hizo, kipi kilifuata? Ulipigia wazazi, ulianza kukwenda shuleni? Unajua hapo unaanza kufikiria ufanye nini. Ulifanya nini na yapi ambayo yalifuata baada ya hapo?
Nilipigia mamangu kwanza, nikapigia babangu, alafu nikaitwa shule. Baada ya matokeo kutoka, nilifurahi sana. Tukapiga ziara Rongai, tukaenda Kitengela, tukaenda Nairobi, furaha tu gaya.
Mbwembwe kweli.
Naam.
Bila shaka vile inavyostahili. Na sijui nizungumze na mwalimu wako Linet. Hongereni sana. Nafikiri pia jana tulikuwa tumeangazia matokeo yenu katika taarifa zetu.
No.
Ni yapi ambayo labda mnaweza kusema yamechangia matokeo? Lakini kabla ya kwenda huko, mmepata matokeo yapi? Kwa sababu labda tunaona tu tupo na Joshua studioni, lakini kuna wengine ambao wamepata matokeo mazuri kutoka shule yenu. Matokeo yenu mmeandikisha mwaka huu mkilinganisha ama mwaka jana mkilinganisha na mwaka juzi yapoje katika masala ya alama?
Asante sana. Sisi tulifanya mtihani kwa mara ya kwanza, na hili ndio darasa la kwanza ambalo wazungu wanaita the pioneer class, ndio watangulizi, ndio waanzilishi wa shule ya upili ya Merishaw. Hawa wanafunzi walijiunga nasi katika kidato cha pili na tuliwapata kutoka shule mbalimbali, na wazazi ambao walikuwa na imani na hii shule mpya wakatupa watoto. Hatukujua hata tapata. Tulianza tukiwa wanafunzi 7 tu, lakini wakaongezeka mpaka wakafikia 52. Kutoka kwa hapo tukawa sasa tunaulizana itakuwaje, sisi ni wapya tu. Watu wanatusema, wanasema shule mpya, shule ndogo, hatuna habari.
Na mtihani wa KCSE unakuja.
Naam, hata tulikuwa tunaendelea kujenga bado. Sasa watu wamekuwa kitungoja kwa hamu na gamu kuona yatakuwa vipi, lakini tunashukuru Mungu.
Mulihisije na matokeo yalikuwaje katika kufahamu tu?
Matokeo yalikuwa mazuri. Tulipata tuzo ya kati ya 10.56, 10.56. Tukawa na wanafunzi 7 ambao walipata A, plain straight A's. Tukawa na 23 walipata A hasi, A minus. Tukawa na 16 B plus. Tukawa na 3 B. Tukawa na mmoja tu B minus, na wa mwisho akatufungia kwa C plus.
Hongereni sana, hongereni sana.
Tunafurahi sana kwa sababu wote wamepita kwenda chuo kikuu.
Mwalimu Chisia, nafikiri nyinyi pia mmejipigia debe wenyewe.
Naam.
Anasema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Matokeo yenu nafikiri tumeyaona kwenye taarifa, labda kwa kutueleza tu Shule za Light Academy ikiwepo Mombasa na Nairobi zimefanya vyema. Matokeo mkilinganisha ladha mwaka huu, nyinyi si kama watu Merishaw mmekuwa mkifanya kwa miaka kadhaa, mnaweza kulinganisha matokeo hayo na matokeo yenyewe yalikuwaje katika hali ya kwamba mmepokea mtihani na matokeo hayo, wakati ambapo kama alivyotaja waziri ni kipindi kigumu tu ambacho mmefanyia mtihani wanafunzi na kundi hili la watahiniwa kwa jumla.
Wamebobea.
Nashukuru sana kwa fursa hii Bi Hadia. Matokeo yetu ni mazuri. Tunapolinganisha matokeo mwaka huu na mwaka jana, tunaona tumeimarika. Mwaka jana tulikuwa na nukta 9.6, mwaka huu tuna 10. Kwa hivyo tunaona tumeimarika. Wanafunzi wetu tulikuwa na watahiniwa 138 hapa Light Academy Nairobi. Mwaka uliopita matokeo yanaonyesha kwamba wanafunzi 15 walipata A, wanafunzi 41 walipata A hasi, wanafunzi 32, wengine 32 walipata alama ya B chanya na B wastani mtawalia.
Hasi.
Kisha wengine 30 wakapata alama ya wanafunzi watatu wakapata cha ambayo ni chanya na mmoja akawa na cha. Kwa hivyo tunapoangalia matokeo haya tunaona wanafunzi wetu wametia fora na tunashukuru kwa matokeo hayo.
Hongereni sana. Turudi kwa Joshua. Ni kipi ambacho labda unaweza sema kimechangia matokeo ambayo umeyapata? Kuanzia kwamba ukiangalia kwamba mwalimu wako amesema kwamba shule ndio mara ya kwanza, nyinyi ndio wanafunzi wa kwanza mumeanza kufanya mtihani wa kidato cha 4 na matokeo yamekuwa yalivyokuwa. Yapi ambayo unahisi yamechangia katika kupata matokeo uliyoyapata?
Mwanzo ni Mungu kama kawaida. Pili ni wazazi wetu na walimu. Sababu isipokuwa ni imani yao kutuleta Merishaw, na walimu hao pia kumbuka wametoka shule nyingine nyingi sana kutoka pande zote za Kenya. Wao na kujituma kwao kutusaidia kuwa na sisi wakati ambao hata sisi hatukutaka kuwa na wao. Ni kitu tunawapenda tu kwa hayo. Kuwa na sisi asubuhi mida ya saa 11, wengine wanafika mpaka usiku saa 5. Kujituma kwao tu kulituambia hawa wanatupenda, wanataka tupite. Nasi pia hatuwezi waangusha. Wazazi wetu pia wamejitolea mhanga kabisa kuhakikisha kuwa tumepata masomo ambayo yatatusaidia maishani. Sisi sio kama tu wanafunzi bali pia kama wananchi, wananchi wa dunia pia. Naam.
Unaweza sema mliyatarajia matokeo hayo nyinyi kama wanafunzi, mbali na wasiwasi waliokuwa nao walimu kwamba ndio mwanzo tunaanza, mkoko unaalika maua, mambo yatakwendaje kwendaje. Nyinyi kama wanafunzi mlikuwa mnajihisije mnapokwenda kukalia mtihani mkiwa ndio mara ya kwanza mnakalia mtihani ule kwenye shule hii?
Sitadanganya, sisi wenyewe hatukutarajia haya. Tulikuwa na, kwa kizungu nasema mantra, a motto. Najiambia tu fanya kazi, Mungu atabariki. Tulijituma kabisa, tukafanya kazi, tukajitolea kila kitu. Mwishowe tulijipata na matokeo haya. Kweli ni kazi yetu ngumu tulifanya kuhakikisha kuwa tumesaidiana na walimu, kusaidiana sisi wenyewe kama wanafunzi, kwa mandugu, kusaidiana hata nyumbani. Ni mambo tu ya Mungu. Na kwa hayo tunamshukuru kabisa. Naam.
Mwalimu Linet, labda unaweza kuzungumziaje matokeo ya mwaka huu na pia changamoto ambazo zimekuwa tu si kwa wanafunzi peke yake, lakini kwa taifa jumla, kwa sababu tuliona waliingia kidato cha kwanza kundi hili wakati ambapo ndio tumeona kumekuwa na janga la COVID-19, tumeona kumekuwa na gharama ya maisha kupanda, kumekuwa na mambo mengi tu ambayo yamekuwa yakitikisa taifa na labda pia tunaweza kusema ulimwengu kwa jumla, kwa upande mmoja au mwingine. Unazungumziaje labda matokeo hayo ukilinganisha na changamoto ambazo tumeziona kabla yao kufika kwenye kidato cha nne?
Asante sana. Kama mwalimu na hata mzazi nimeshangazwa sana kwa sababu yaelekea kwamba changamoto zinapokuwa zinatia watu woga, na zinapotia watu woga watu wanajizatiti zaidi, kwa sababu hawa ndio wale wanafunzi ambao walikumbwa hata na mafuriko hapa katikati, wakati tulikuwa tumeshika laini na mafunzo, tumetoka kwenye lile janga la COVID, tumeingia sasa tunaendelea vizuri, mafuriko ndio hayo, tukashangaa tukasema jamani, itakuweje? Mtihani utabadilishwa ama itakuweje? Na tujuavyo mtihani huwa hauwezi kubadilishwa, tayari umeandaliwa tayari. Kwa hivyo wakati mwingine nafikiri watu wakiwa wanastarehe sana, labda wanasahau kutia bidii. Kwa hivyo haya matatizo yalitusukuma, na nafikiri ni funzo tu kwamba tunapokumbwa na Majanga tofauti tofauti. Wazazi wasikate tamaa, wanafunzi wasikate tamaa, walimu wasikate tamaa, wajizatiti kuweza kupita tu katikati ya hayo matatizo na kusonga mbele. Katika shule yetu hatukumbwa sana na tatizo la karo. Sikuwa na mwanafunzi. Kwanza mimi ndiye mwanzilishi wa hili darasa, kwa hivyo lilikuwa darasa langu, mimi ndio mama yao, mbali na kuwa mwalimu ni mama. Kwa hivyo kuwa nikiwaengaenga tu, nikiwadekeza kwa kiasi fulani, nikiwasukuma polepole, nagonga nikisukuma. Kwa hivyo nafikiri pia matatizo yanapokuwepo, watu wasikate tu tamaa, wakaachilia kazi, wawashikilie watoto, kwa sababu siku zote watoto ni wale wale. Umemsikia hata mwenyewe akisema kwamba hata wao wakati mwingine walikuwa wanakata tamaa. Kwa hivyo lazima watoto washughulikiwe kwa karibu sana. Na sisi pale tuna jambo moja, shughuli moja ambayo tunafanya pale inaitwa mentorship program. Ile mentorship program ni imetengenezwa tu kwa makusudi ya kuwalea. Yule kidogo ukiona ameshuka chini, hata huyu kuna wakati alikuwa amekata tamaa kabisa kabisa, kampeleka kule akashughulikiwa, akazungumziwa, ndio pata motisha, akakuja akapanda kabisa.
Unampa motisha. Akapata motisha.
Kwa hivyo ni shughuli ambayo imenifunza kwamba katika haya matatizo yote, katika majanga, tusikate tamaa, tutafute namna ya kuweza kumhimiza mtoto na hata kumhimiza mzazi ili aweze aendelea, asipotee kutoka kwenye ile njia, kwa sababu mtihani ni lazima ufanywe, shule lazima ziendelee katika hali zote zile.
Utafanyika.
Asante.
Mwalimu Chisi, maoni yako ni yapi ukilinganisha changamoto tulizoziona na matokeo tunayoyaona ambayo pia mwenyewe waziri amepiga kongole akisema wameongeza hata idadi ya alama za A?
Naam, nashukuru kwa hili swali kwa sababu linaakisi uhalisia wa maisha. Kwamba shule, wanafunzi, wazazi, walimu wanadumu katika mazingira ya uhalisia ambapo kuna jamii pana. Kwa hivyo mambo yanapotokea ina halisi kila mmoja kati ya hawa ajirekebu ili kuhakikisha kwamba anakabiliana na hizi hali. Mafuriko ya mwezi wa 5 mwaka uliopita ilikuwa ni changamoto kama alivyosema mwenzangu hapa. Wanafunzi hawakukuja shuleni mapema, ilibidi warudi nyumbani baadhi yao, na hiyo ikawa inachukua sehemu ya muhula huo. Lakini walimu waliweka mikakati ya kuhakikisha kwamba mtaala unasogezwa wanaporejea shuleni. Vile vile baadhi ya mambo ambayo yanatokea katika jamii hutokea katika mitihani. Huyu mwanafunzi ukimuuliza swali la Kiswahili la insha, swali la pili lilihusu masuala ibuka, swala ambalo lilikuwa na uhusiano mkubwa sana na mabadiliko ya tabia nchi, mambo ya mvua na mafuriko, liliundwa kwa njia tofauti, lakini linahusu hayo. Kwa hivyo haya mambo yanapotokea katika jamii yanawapa wanafunzi uhalisia kuiangalia na kujiuliza, je, itakabiliana nayo vipi? Kama shule Light Academy ina mikakati mingi sana ya kuweza kuwadhibiti wanafunzi kuhusiana na haya mambo ya shuleni na yale yanayotoka katika jamii pana. Kuna ofisi ya mshauri nasaha ambaye huwashughulikia wanafunzi wanaokabiliwa na changamoto za aina mbalimbali. Kwa hivyo mwanafunzi anapokuwa na tatizo anahimizwa amuone mshauri nasaha ambaye anamwelekeza. Kwa wanafunzi wa mwaka wa 4 tuna mpango ambao unaitwa Motisha ambao unakusudia kuzingatia maendeleo ya kila mwanafunzi katika kila kipindi. Kwa hivyo mpango huu umekuwepo katika shule yetu kwa muda fulani na tunaona matokeo yake kiasi kwamba kila mwaka tunaimarika. Kwa hivyo ni mambo ambayo wanafunzi, walimu na hata wazazi wamejitokeza na mbinu za kuhakikisha kwamba wanakabiliana nayo ili kwamba yasiathiri matokeo yao kwa njia ambazo ni hasi.
Naam, labda kwa kumalizia tu ili tuweze kumwachilia Joshua, unawashauri vipi wale wanaotazama na ambao labda wako katika kidato cha tatu wameingia cha nne katika kuweza kupata matokeo mazuri?
Naam, asante. Nitarudia tu maneno ya mamangu hapa. Tenda wema, nenda zako. Mungu ubariki kazi yote ya mikono yako. Fanya kazi, usidharau yale madogo unayoambiwa, unayohimizwa kufanya. Kuamka mapema, kwenda kulala jioni kabisa. Ni mambo tu ya kawaida. Sio sisi wa kwanza kufanya mtihani huu, sio sisi wa mwisho. Namalizika mwaka 2027, lakini pia masomo yaishi. Masomo ni ya maisha kabisa. Kwa hivyo tu jizatiti kabisa na muamini Mungu.
Bila shaka maneno ya busara sana, na wale wanaotazama ambao wanahitaji ushauri nafikiri utakuwa umewafikia. Asante sana Joshua, na tuvuke moja kwa moja mubashara kwenye vikao vya bunge ambapo kamati ya masuala ya ulinzi na masuala ya kigeni inaendelea kupiga msasa wale walioteuliwa kuchukua nafasi za mabalozi. Tusikilize kinachojiri bungeni.
He was working with UN as a senior officer. I came to